Naitwa Naomi Mwamvura, nafanya kazi kwenye kampuni ya ukaguzi wa mahesabu Tanzania, naitwa BAKER TILLY. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukutana na wateja wetu, kuwaelezea huduma zetu tunazozitoa na pia wateja wetu kuweza kupata nafasi kupata elimu kutoka TRA, kwa sababu tunaamini biashara nyingi zinafanya kazi na serikali na through kupata mapato, I mean kutoa mapato ya serikali. So tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kupata elimu pia, na pia kitu kingine kuelezea jinsi gani teknolojia inaweza kuwasaidia kwa kuweza kufanya ufanisi vizuri wa kazi. Kwa hiyo kuna some of the tools ambazo tumeweza kuzidevelop kwa inawasaidia wafanyabiashara kwa ajili ya kuweza kuwarahisishia kufanya biashara zao. So tunafurahi sana, na pia kama kuna watu au kampuni ambazo zinahitaji kuvuta, kama wanahitaji kujua zaidi kuhusiana na hizo teknolojia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwenye ufanisi wao wa kazi, nakaribisha sana. Kampuni yetu ipo IT Plaza, ghorofa ya 10.
Kwa jina naitwa Isihaka A. Sharif. Mimi ni afisa huduma na elimu kwa mlipa kodi, natokea mkoa wa kodi Kariakoo. Jioni ya leo tuko hapa Hyatt Hotel tukishirikiana na Baker Tilly Audit Firms. Wametualika hapa kwa lengo kubwa la kutoa elimu ya kodi hususan katika mfumo wetu mpya wa kufile return maarufu kwamba Upgraded e-filing system. Kwa hiyo tuko hapa tumewapitisha katika yale ambayo mahitaji ya mfumo huu na maboresho tuliyoyafanya, na kimsingi imeonekana kabisa kwamba yana tija kwa ustawi wa ukusanyaji wa kodi na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi somo limekwenda vizuri na washiriki au wadau wamerespondi vizuri, kwa maana ya kwamba wameshiriki, wameuliza maswali, wamepata kujua vitu mbalimbali kwa lengo kubwa la kujua huu mfumo. Na kimsingi huu mfumo umekuwa ni mwarobaini katika masuala mazima ya utumaji wa ritani za kodi na masuala mazima ya ulipaji wa kodi.
Kwa majina naitwa Janet Maro, mimi ni muasisi mwenza na mkurugenzi wa shirika la Sustainable Agriculture Tanzania, tupo Morogoro, na siku ya leo tumepata wasaa mzuri sana kukaribishwa na kampuni ya BAKER TILLY kuweza kusikia kuhusu kazi mbalimbali ambazo kampuni hii ya ukaguzi wa mahesabu inayofanya hapa Tanzania kwa makampuni na mashirika mbalimbali ya kiserikali lakini pia yasiyo ya kiserikali. Sana sana siku ya leo nimefurahi sana kutokana na kampuni hii ya BAKER TILLY kuweza kuleta pia watu kutoka TRA, watu wa mapato, na kuweza kutupa somo kuhusu mfumo mpya wa uwasilishaji wa taarifa za kikodi, na mfumo huu ambao kwa kweli utasaidia katika kukusanya mapato kwa taasisi ya kodi, lakini pia unatusaidia sisi ambao ni waajiri lakini pia watumiaji wa mfumo huo kuweza kurekebisha taarifa na kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunawasilisha ni sahihi ndani ya muda mfupi, na hivyo kuongeza ufanisi katika kazi. Lakini pia zaidi nimeweza kufurahia sana masuala ya teknolojia na haswa kwenye upande wa kutumia robots na digitization, haswa kwa kutumia robots na artificial intelligence katika kuweza kurahisisha kazi, mfano kufanya reconciliation, na hii inasaidia kupunguza kazi lakini pia kuongeza ufanisi na uhakika wa mahesabu katika suala zima la uhasibu. Kwa nikiwa kama mkurugenzi na mtu ambaye natarajia kupata taarifa mbalimbali za namna ambavyo taasisi inafanya, namna ambavyo masuala ya fedha yanaenda, basi mifumo hii inasaidia kuhakikisha kwamba tunapata taarifa ambazo ni sahihi na kwa wakati, na pia kufanya kazi inoge. Kwa kweli mimi nawapongeza sana BAKER TILLY kwa sababu huo ni ubunifu mkubwa na ndiyo teknolojia ya karne hii ya 21 ambayo tunahitaji na ubunifu wa namna hii.
Kwa majina naitwa Abdul Habib, ni meneja utawala wa kampuni ya BAKER TILLY DGB and Company, kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya ukaguzi wa mahesabu na wataalamu wa ushauri wa mambo ya kodi. Leo hii tumepata fursa ya kukutana na wateja wetu katika Swala zima la kuelezana mabadiliko. Kama tunavyojua sasa hivi dunia inakwenda kwenye mabadiliko. Tunafahamu kabisa katika maisha mambo mawili huwezi kuyakwepa. Jambo la kwanza ni mabadiliko na jambo la pili ni kufa. Kwa hiyo madhali tuko hai, tunahitaji sana mabadiliko. Kwa hiyo leo hii tumeamua kukutana na wateja wetu kwa ukaribu kabisa. Tumeweza kupata fursa ya kuwakutanisha na maofisa wa TRA, wameweza kuelezea mabadiliko especially katika masuala mazima ya e-filing. Wameweza kuona mabadiliko haya yako namna gani, yanaweza kuwasaidia vipi. Lakini pia kama BAKER TILLY tuna kitu maalum ambacho kinaelezea katika masuala mazima ya kitaalamu kimtandao. Kwa hiyo wateja wetu wameweza kufaidika. Tumetumia fursa hii ya kukutana nao kuweza kuwanufaisha katika swala hili. Ni masuala ambayo yatawasaidia sana katika utunzaji wao wa rekodi. Kwa hiyo ni kawaida yetu huwa tunakutana nao mara kwa mara na wao wanapata fursa ya kutuuliza. Walipata fursa kwanza ya kukutana na maofisa kwa ukaribu, wakawauliza maswali mbalimbali wakajibiwa, lakini pia masuala mengine ya kiutaalamu. Ni moja kati ya namna za kukaribishana kati yetu sisi na wateja wetu.